Kwa sababu mateka anakuwa na hali ngumu. Kama ataamua aliyemteka avae nguo, basi atavaa nguo, na kama atamwambia nenda uchi, itabidi ende uchi, kwa sababu hana mamlaka tena pale pahala. Kwa kutaka salama yake inabidi pale atii amri kwa kila ataloambiwa. Na mwanamke naye mfano wake ni kama mfano wa mateka vitani, yuko chini ya amri ya mume. Kwa maneno haya wasije kadhani watu wengine kwamba kadhalilishwa kiasi kikubwa mwanamke kupigwa mfano kwamba yeye ni mateka wa vitani. Kwani mateka anataka msaada, Mwenyezi Mungu ameingilia kati kwenye kwani kumsaidia, kwamba ni mtu ambaye anataka kusaidiwa, na hawa wanawake anataka kusaidiwa, maana yake wamekuja wanyonge. Kama ametoka kwao na hali ilikuwa ni nzuri ya uwezo kwa wazee wake, akila anachopenda mwenyewe kukila, sasa ameingia pahala itabidi ale kile ambacho mumewe amekivumbua. Hatakuwa na nafasi tena ya kuamka asubuhi, breakfast yake ikawa kuna jam, kuna siagi, kuna chizi, kuna kiwanda. Hapana, sasa kuna mhogo wa kutokosa na kisambu ndo suti yake iliyokaa. Anaweza atumie, hawezi, ndio mumewe alivyo navyo uwezo wake. Yeye kazoea nakotoka na mambo kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo sasa mwanamke amekuwa kama ni nani? Ni mateka, anahitaji msaada, asaidiwe. Mtume anawapeleka wanawake katika pahala hapo ili wale waume waonee huruma. Ala, kumbe wanawake wako katika daraja hii, huyu mwenzangu kumbe yuko mnyonge kama hivi. Pengine kabla ya kuambiwa neno hili hakumjua yule mwanamke amfanyie yeye favor namna gani, amsaidie vipi. Na jambo la kumsaidia mwanamke si kama ni favor tu, bali ni wajibu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni katika haki zake, anatakiwa apewe. Fa innama hunna, hakika wao mabibi, awanin indakum, ni kama mateka kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna, hamna jambo mnaolimiliki wanaume, minhunna, kwa wanawake, shay'an, chochote kile chengine hammiliki, ghaira dhalika, isipokuwa jambo hilo ndo Mwenyezi Mungu amekupeni, kwamba nyinyi ndo wenye amri. Hawezi kutoka kwenda safari mpaka kuwagewee kwanza, ni kwamba hawezi kutumia chako ndani ya nyumba mpaka kuombe ruksa kwanza, na hawezi kumtumbukiza ndani ya nyumba yako yoyote yule ambaye wewe humpendi, unamchukia. Mwanamke hana uwezo huo kabisa. Hii ni mamlaka yako, tunakupa mwanamme uelewe haki zako, na mwanamke vile vile azijue haki zako vile vile. Lakini hao wanawake kwenu nyinyi mmemilikishiwa kwamba wao ni katika namna kama mateka, hamna jengine mlilonalo ambalo Mwenyezi Mungu amekupeni isipokuwa hilo tu, ila isipokuwa mwanamke akifika pahala pabaya pagumu pasipostahamilika, ila isipokuwa an yaatina bifahishatin mubayina, atakapoleta uchafu uliobainika waziwazi. Aliposema maneno haya Bwana Mtume, illa an yaatina bifahishatin, yani kabiratin wasui ishra, kaleta jambo kubwa katika mambo makubwa ya madhambi ambayo yanaonyesha sui ishra, ubaya wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Kaleta, kafika pahala pagumu sana, manake kafika pahala mpaka toka nje bila ruksa, na kaambiwa usende, na akatoka kenda. Hapa ameleta jambo baya lenye kuonyesha uovu wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Akifika mwanamke katika pahala kama hapo, anatoka kwenda bila ruksa ya mumewe, kwa hakika ni ovu akbar kabair, ni katika uovu mkubwa mno. Na malaika kuanzia wa mbinguni na walioko ardhini watakuwa na msakama mwanamke kumlaani kwa sababu ya kuvunja amri ya mumewe. Asikajidhani kwamba kaendelea sana, hodari sana, ni kwamba amejivuruga, amejitilia kufuli katika mambo yake yote kwa hakika, na hayatakwenda mambo yote yatasita kwa sababu ya jambo la mume. Mtume anasema ningelikuwa na uwezo mimi wa kumfanya binadamu kumsujudia binadamu mwenziwe, wallahi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa namna ya Mwenyezi Mungu, namna alivyomkabidhi madaraka na mamlaka huyo mwanamume juu ya mwanamke. Basi hapa an yaatina bifahishatin kabiratin wa su'i ishratin wa qila, na wako waliosema moja kwa moja hapa fahisha Kiarabu inapotumika katika dini azina, ni zinaa au kukaribia katika mambo ya zinaa. Akileta jambo hilo mwanamke, inabidi hapa tena mwanamme ndo atakayekuwa na uwezo, anaweza kutoa talaka, karuhusiwa hapa mara moja amwache. Anaweza kustahamili na kuyameza machungu hayo, basi anaweza kustahamili, na Mwenyezi Mungu amemwekea fungu lake kubwa, na pengine na yeye vile vile Ameshafanya maudhi kama hayo mara nyingi, kwa hivyo anastahimili naye vile vile. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, na neno mubayyina, neno hili likisoma bikasri liyai, kwa kisra cha yeye mubayyina, itakuwa ismu fa'ili, ni jina la mtendaji wa kitendo. Kaan tadhhara, kama kwamba mwanamke amedhihirisha, watabayana, na vile vile na akabainisha adami alqiyada, kukosekana kufata amri za mume. Hapa kwa hakika naamba mwanamke ameleta fahishati mubayina, hata kama si zinaa, kule kwamba kuacha yeye amri za mume tu, usende na akesha akenda, ina maana huu ni uchafu uliokuwa waziwazi. Katika dini unahesabiwa ni uchafu. Neno fahisha hutumika zaidi kwenye zinaa, lakini hapa Mtume alikusudia uchafu wa kukhalifu amri ya mume. Kwa mwanamke anakuwa katenda uchafu hapa, kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa katenda uchafu mkubwa, kwa sababu haitarajiwi kwa mwanamke wa Kiislamu kwenda kinyume na amri ya mume. Laiti kama anajua cheo cha mume, mume ni nani kwake, basi alikuwa amtii sana, kwa sababu kumtii mume mwanamke ni katika sehemu yake ya ibada, ni katika jambo ambalo litamuingiza peponi. Wa ataat ba'laha, pale alipomtii mumewe ni katika sehemu ya ibada ya kumtia peponi. Akifanya hayo na miongoni mwa mambo mengine ambayo tutataja mbele yake kidogo, qila laha yauma alqiyama, patasemwa kuambiwa mwanamke ambaye katika mema aliyoyafanya alimtii mumewe, ataambiwa udkhulil jannata, ingia mwanamke peponi, min abwabiha thamaniyati, katika milango yote minane, aiha shiiti, chagua utakao katika milango hii uingie peponi. Kwa sababu gani? Alimtii mumewe. Na kinyume chake kama kamasi mumewe, ina maana moto wa jahannam sasa kaufungulia milango. Na hata akifanya ibada gani, huenda Mwenyezi Mungu akakataa ibada zake kwa sababu ya mume kama asi. Asifanye kabisa maskhara mwanamke na mume. Hata kama baba yake amekufa, hawezi kuondoka mpaka apata idhini ya mume. La mwisho hilo, baba yake kafa, basi hawezi mwanamke kuchukua maamuzi mwenyewe. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi hiyo akasema, fa in fa'alna, ikiwa watafanya wanawake nini watafanya? Watafanya maasi ya kupuuza amri za mume, na sio lile jambo ambalo chafu la zinaa moja kwa moja. Hapa sio makusudi yake hayo. Hapa anushuz ndiyo inozungumzwa. Nushuz yani kudharau na kupuuza na kuasi amri za mume. Nafasi anapewa mume kwanza hapa, endelee naye, na kapewa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu iliyokusanya mambo ya kuyafanya, nini afanye. Fa in fa'alna, Mtume akasema katika hijjatul wadai, wakifanya wanawake hayo mambo ambayo wamekatazwa, jambo la kudharau na kupuuza amri zenu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema fahjuruhunna fil madaji'i. Daraja ya pili ya kuwatengeneza ni kuwahama katika malazi, baada ya mawaidha kumalizika kwamba hakufanya kazi mawaidha. Fahjuruhunna fil madaji'i, basi wahameni wanawake hao katika almadaji. Na neno almadaji yani almaraqid, yani nafasi za kulala, msilale nao, lakini sheti umjulishe ya kwamba ninafanya hivi na kutia adabu kwa tabia zako zimekuwa sasa zimefurutu ada kiasi ambacho husikii. Manake nimesema na wewe kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume, bado unaendelea na tabia zako zile zile. Kwa hiyo mimi sasa sitolala na wewe mpaka utakapotengenea. Sheti ajue kwamba anatiwa adabu, asijakaona tu kwamba mwenzake halali naye tu hivi bure bure, ajue kwamba anatiwa adabu. Fahajuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, na liko jambo ambalo jana tumelizungumza, Mtume naye vile vile alilithibitisha kama lilivyokuja kwenye Qur'ani. Aliwaambia kwenye hija hiyo ya kuaga, wadribuhunna, na wapigeni kama itabidi, lazima.